Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba huyu mtoto wetu ndoto zake alizonazo anazifikia, kwamba ana mahitaji mengi ya kimwili, ya kisaikolojia. Tumeanza, wenzetu maafisa ustawi wa jamii walikuwepo hapa tangu jana kama sikosei, wakimpa tiba ya kisaikolojia, na huko Arusha tutahakikisha kwamba wanaendelea kuwa naye ili waweze kumsaidia kisaikolojia aweze kukabiliana na changamoto ambayo anayo. Lakini la pili ni katika hali halisi ya makuzi. Anataka kusoma, anataka kufikia ndoto zake. Hatutamwacha, tutabeba hilo jukumu. Familia ndiyo ina jukumu. Tunashukuru mama mdogo amekubali kumchukua kwenda kukaa naye, lakini hatutamwacha mama mdogo tuseme sasa tayari yuko kule. Tutaendelea kuwa naye mpaka pale tutakapoona sasa na uwezo wa kujitegemea, amekuwa ni mtu mzima sasa. Kwa hiyo tutashikamana na familia, tutafanya yale yote ambayo yanawezekana. Mmemsikia ndugu yangu hapa anasema kwamba hata mkoa tayari kuna vitu ambavyo wanapanga kufanya katika kumsaidia huyu mtoto. Kuna kamati za ulinzi na usalama wa mtoto kila mahali, zenyewe tumeshazielekeza pia zihakikishe kwamba haki za mtoto huyu hazipotei. Haki za mtoto huyu hata hapa Goba ipo, wameshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo lazima wahakikishe kwamba haki za mtoto huyu hazipotei. Na sisi jicho tunaangalia, lazima tuwe na yeye kila wakati. Lakini hata huko Arusha zipo, tumeshawaambia wanaohusika tayari wanafanyia kazi. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi ni kwamba maendeleo na ustawi wa Anna tumelibeba, ni jukumu letu, lakini tutaendelea kushirikiana na wadau wengine wote, familia na wengine, kuhakikisha kwamba mtoto huyu ndoto zake zinafikia. Na bahati nzuri taarifa za shuleni kwao inaonekana ni mtoto mzuri ambaye ana uwezo mkubwa sana shuleni. Kwa hiyo tunaamini atakuja kuwa rasilimali muhimu sana katika nchi yetu. Kwa hiyo tutakubali rasilimali ipotee. Kwa hiyo tunakuombea Mwenyezi Mungu aendelee kukukuza vizuri, uendelee na wewe kuwa na amani kabisa, kwa sababu kama umeona jamii hapa iko na wewe, lakini serikali yako haitakuacha. Serikali iko makini kuhakikisha kwamba haki zako, mastahili yako kama mtoto yataendelea kulindwa na kustawi.